Baada ya kumulika kwa kina sana yale ambayo yamejiri Unguja kwa miradi ambayo inatekelezwa kwa fedha za ahueni ya Uviko, tumetazama kwenye maji, tukaingia kwenye afya, tukaangalia kwa nafasi ya pekee mambo yanayohusu uvuvi, lakini pia uchumi wa buluu. Sasa tunajielekeza Pemba, huko nako tunakwenda kumulika yale ya msingi yaliyomo kwenye uchumi wa buluu pamoja na masuala ya uvuvi. Tunajua wizara hii imeanzishwa mwaka 2020, Novemba mwaka 2020. Sasa Unguja kunayo mengi, na serikali ya awamu ya 8 ya Mapinduzi ya Zanzibar imejihakikishia nafasi ya kuleta mageuzi makubwa katika uchumi wa Zanzibar kwa ujumla wake. Tunajua Zanzibar kwa ukanda mkubwa sana imezungukwa na bahari na ni kilomita za mraba tu kama 2462 za ardhi kavu. Sasa sisi tupande ndege pamoja tukayashuhudie yaliyomo huko Pemba kupitia Tunatekeleza ya TBC1. Tuko site na site yetu leo tunaenda huku. Karibu tuende pamoja. Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi ilianzishwa rasmi mwezi Novemba mwaka 2020 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ili kusimamia utekelezaji wa kasi na endelevu wa fursa na vipaumbele vyake vya uchumi vinavyoegama kwenye miimo ya rasilimali bahari ili kuijenga Zanzibar mpya inayoelea kwenye uchumi wa kisasa. Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050, yani Vision 2050, inaipa taswira pana sekta ya uchumi wa buluu kama jalada la mbele kwenye kitabu cha kukuza uchumi wa Zanzibar ili kuitoa kwenye umaskini na kuifikisha katika kipato cha kati cha hali ya juu, yani upper middle income. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, njia yetu ya takriban dakika 20, njia ya hewani inatufikisha sasa hapa Pemba, uwanja wa ndege wa Pemba, na zimekuwa dakika 20 za amani mpaka kutoka Unguja mpaka hapa Pemba. Tunayokwenda kuyatazama ni yale yale, kuyaainisha yaliyomo kwenye miradi ya fedha za ahueni ya Uviko 19, na cha mno zaidi kwetu tunachokwenda kukitazama ni kuhusiana na Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi hapa Pemba. Yamo mengi katika kasha letu ama katika kikapu chetu hapa Pemba. Karibu sana na nashafika tayari. Katika mgao wa fedha za nafuu ya Uviko, Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi yani WUBU imejipatia bilioni 36.5. Hapa wenyewe wakipaita The Garden of the World, yani bustani ya dunia Pemba hii, kutokana na kijani kibichi chenye kushajiishwa na uturi mwingi wa marashi ya karafuu. Serikali ina jambo lake hapa.
Mheshimiwa Waziri, muda mfupi ujao kama ulivyotuongoza ni kwamba utakabidhi vifaa ambavyo kwa ujumla vina thamani ya bilioni 1.7 za Tanzania, na hii ni sehemu tu ya vifaa hivi. Vifaa ambavyo tutavitoa kwa ujumla wake kama tunafahamu ni bilioni 36.5. Kwa hiyo tunakwenda hatua kwa hatua. Tulitoa boti 100 katika awamu ya mwanzo, na leo hii tutatoa jumla ya boti 32 katika awamu ya pili, boti 17 za mita 5 kwa wajasiriamali wa wakulima mwani, lakini pia tutatoa boti 15 kwa ajili ya wavuvi. Lakini kama ulivyotuongoza Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana kwamba pia utagawa mabwawa 30 kwa wafugaji wa kaa. Kama tunafahamu kwamba kaa wana thamani kubwa katika masoko ya utalii, lakini hata sisi wenyewe tumekuwa ni wazoefu wakubwa kutumia kaa. Tutaweza kugawa mabwawa 10 ya ufugaji wa samaki ambayo tayari imetayarishwa, yako vizuri katika hali ya kisasa kabisa. Lakini pia kwa mujibu wa utaratibu wetu tuna ujenzi wa mabwawa 100 kwa Zanzibar, 50 kwa pale Unguja na 50 kwa hapa Pemba. Kwa hiyo tumeanza pale Unguja na hapa Pemba pia tumeanza. Boti hizi ambazo zitagaiwa zimewekewa bima. Na maana ya bima kwa boti hizi ni kwamba katika miaka yote ambayo wewe utakuwa unarejesha mkopo ni kwamba boti yako itakuwa inahesabika kama ni mpya. Kwa maana ikiharibika kwa ajali yoyote kule, ina maana benki itakupatia boti mpya. Nafikiri hii inatokana na mapenzi makubwa ya serikali kwa wananchi wake. Naomba tujipongeze tena jamani.
Serikali imetenga jumla ya milioni 695. Labda nirejee, milioni 695. Fedha hizi ni kwa ajili ya utoaji wa mafunzo tu, kuhakikisha kwamba vile vifaa ambavyo vitatolewa vya kisasa ambavyo pengine hatukuwahi kuvitumia katika siku za nyuma, basi mafunzo yatolewe na watu wavitumie waweze kwenda navyo mbele. Kwa mfano, kuna vifaa ambavyo vinaitwa kitafuta samaki au fish finder. Hicho ukiweko pahala ukilocate, unajua niende masafa gani nitakuta ile fish finder. Kwa hiyo vinataka taaluma, hata sisi wenyewe tulikuwa hatufahamu. Na ndio maana tukawa kuna mafunzo ya walimu wa walimu, lakini pia kuna mafunzo ya wavuvi wenyewe. Na tunashukuru kwamba wavuvi wamejitokeza kwa wingi, Mheshimiwa Waziri, na wengi wao wamefahamu. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba uvuvi wetu sasa utakuwa ni uvuvi wa kisasa, sio uvuvi wa kizamani ule wa kuwinda. Kwa sababu uvuvi wa kuwinda ulikuwa na gharama kubwa sana. Unatoka nyumbani hujui samaki utampata pahali gani, masafa gani, kwa hiyo unatumia mafuta mengi sana.
Hili ambalo linafanyika kiuchumi ni jambo ambalo linalenga kunyanyua kipato kikubwa kwa hawa ambao watagawanyiwa haya maboti, kwa maana ya vitendea kazi ambavyo kabla yake hatukuwa navyo, au sio jamani? Sasa kwa mfano niseme maboti haya ya wavuvi. Wavuvi manake mpaka mkurugenzi kafika pahala akasema tutakuwa na kitafuta samaki. Jamani, wavuvi sote tumo, na mimi mvuvi pia. Tulikuwa tunaenda baharini, kwanza hatufiki bahari kuu kwa sababu hatuna vifaa vya kufikia huko. Lakini mbili, hatukuwa na taswira au hatukuwa na mwelekeo mzuri wa wapi tutapata samaki. Ilikuwa ni kupeleka mishipi tu, ama kama ni nyavu, haya tu kitakachopatikana ndio hivyo, au sio? Lakini leo tunaelekea kufikia kwenye bahari kuu la kwanza. Lakini pia si tu bahari kuu, tunakitafuta samaki ambacho tutakuwa na uhakika kwamba hapa leo samaki tutawapata kwa kiwango hichi. Sasa maana yake tunaenda kuongeza tija kwetu sisi, lakini pia tutaongeza tija kwa pato la taifa letu, kwa sababu nyinyi mwisho wa safari mtauza, serikali inapata na nyinyi mnaongeza kipato. Matokeo yake tutajiondoa katika ule unyonge ambao tulikuwa tuko nao. Hili ni jambo ambalo kwa kusema kweli jamani, tuna kila sababu sisi ambao sasa tunaenda kupewa hivi vifaa, tuvitumie hivi vifaa kwa madhumuni yaliyokusudiwa. Sawa jamani? Wala tusipate tamaa ya mambo mengine ambayo hayapo. Kasema meneja hapa, tumeshapewa mkopo na mkopo wenyewe mkopo ambao hauna riba. Basi kama ni boti kwa ajili ya uvuvi, tutumie kwa ajili ya uvuvi, tusitumie kwa mambo mengine. Manake hapo wengine wanaweza akatumia fursa ya uhujumu wa uchumi, kwa maana pengine magendo na mambo mengine. Hatutaki tufike huko jamani. Tuvitumie vifaa hivi kwa madhumuni yaliyokusudiwa ili kuboresha hali zetu, kuboresha uchumi wa taifa letu.
Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi ikapiga kambi hapa Wete kuhakikisha wakulima na wavuvi wanafikiwa.
Na mimi nichukue fursa hii pia kumshukuru na kuwashukuru viongozi wetu wakuu wa taifa. Nimshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa namna moja ama nyingine amechangia uwepo wenu leo hapa. Amechangia kwa kiasi kikubwa zoezi zima la uchumi wa bluu. Tumshukuru sana na tumwombee kila la heri, Mwenyezi Mungu amwezeshe kutekeleza majukumu yake ambayo kwa kweli vijana walikuwa wanasema anaupiga mwingi. Baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, naye kwa kuonesha nia na njia ya kuwawezesha wajasiriamali wadogo wadogo kutoka katika hali duni ambazo walikuwa nazo. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuinua, kama ambavyo wenzangu wameeleza, kuinua hali za wananchi. Wakati anaingia madarakani, kabla hajaingia madarakani anaomba ridhaa, alisema kwamba akipata ridhaa wa kwanza kuwaangalia ni wananchi wajasiriamali wadogo wadogo ambao wamegundua kwamba hali zao za maisha ziko duni, lakini vifaa wanavyovitumia katika maeneo mbalimbali kwenye kutekeleza shughuli zao za kila siku ni duni. Kwa hiyo ujio wa fedha za ahueni ya Uviko 19 akatenga fungu maalum Ambalo limeshatajwa hapa, fedha shilingi bilioni 36.5 kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wa uvuvi, wajasiriamali wafugaji wa samaki, ambao kuna wafugaji wa matango bahari, tulikuwa tunaita majongoo bahari zamani. Wakulima wa mwani walikuwa wanasikitikia sana bei ya bidhaa yao. Nini tufanye? Ndio pale tuliposema kwenye bilioni zile 36.5, bilioni 2.5 zikatengwa mahususi kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda pale cha Manara, ambao utawezesha sasa bei ya mwani kupanda juu. Sambamba na hilo, tumpongeze pia mke wa rais wa Zanzibar, Mama Mariam, kwa kuja na ile taasisi yake Maisha Bora Foundation. Pia ameanza kugawa vifaa kwa ajili ya kusarifu mwani. Lengo la serikali sasa ni kuondoa uuzaji wa mwani ghafi nje ya nchi. Tuuze mwani ambao umesarifiwa, ambao utaweza kumwezesha mkulima sasa badala ya kuuza shilingi 1000, shilingi 700, basi aende kwenye shilingi 10,000 kwa kilo baada ya kuusarifu. Mheshimiwa Rais akaona haitoshi, aunde kampuni maalum kwa ajili ya ununuzi, na kampuni ile imeanza ununuzi wa mwani. Najua kuna changamoto, tunazungumza nao kwa wale ambao walikusanya mwani ili uweze kuondoka katika maeneo yao. Kwa mzunguko wote huu wa Mheshimiwa Rais, alichokusudia ni kuongeza thamani ya mazao ya baharini. Mkopo huu ni mkopo ambao hauna riba yoyote. Kitakachozidi chochote serikali kitabeba, lakini wewe ukikopa kwa shilingi 10 utalipa kwa shilingi 10. Kazi njema na kukabidhini boti rasmi ya uvuvi.
Tunatekeleza ya TBC1 imefika Wete Pemba, huo ni mkoa wa Kaskazini Pemba, na hapa tumekuja kushuhudia zoezi moja.
Nikimaliza hapo nakuja kwangu penye uhai, nakuja kukabidhini boti kubwa zaidi.
Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar inagawa boti kwa ajili ya wavuvi, lakini pia wakulima wa mwani katika bahari ya Hindi.
Nakutakieni kila laheri. Wahamasisheni wengine waache uvuvi haramu kwa maslahi ya Wazanzibari wote.
Lengo ni moja tu, kuinua maisha ya wana wa Zanzibar, hususan hapa Wete.
Watu wa mwani kutoka Tumbe, ya Rabbi tupe salama, wako wapi?
Ukiangalia mtapakao huu mkubwa wote wa maboti haya yako zaidi ya 500, lakini kwa leo ni zaidi ya tu ya 30 ambazo zitagawiwa hapa.
Wako hapa. Boti yako shaiona? Umeshaiona? Haya, nakukabidhi rasmi.
Zaidi ya shilingi bilioni 36.5 zimetumika hapa, na sisi tunatekeleza, tumekuja kukuonesha wananchi na shuhuda zao, kwa sababu wameshakusanyika hapa vikundi mbalimbali ambavyo vimefika leo na vimagawiwa boti na waziri husika wa uchumi wa buluu na uvuvi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Tuomba liwe wako wapi? Kutoka Tumbe. Wako wapi? Haya, nakukabidhini rasmi boti yenu hiyo ya mwani kwa ajili ya ukulima wa mwani. Haya ndio maendeleo ya uchumi wa bluu. Wako wapi?
Sasa tuende tukawasikilize wananchi wenyewe wana lipi la kusema kuhusiana na hali hii.
Mpo? Mshaiona boti yenu? Kila laheri, boti yenye mashine, kamba nilisha kupeni, taitari kama bado mseme, kazi iendelee.
Ninakutana hapa na mzee wangu, yeye ni miongoni mwa wale wanufaika ambao wameshapata boti zao tayari.
Haya, tunza chako iko wapi? Tumbe oye!
Wanakwenda kutufahamisha hapa kikundi chake ni gani, wanafanya shughuli gani za uvuvi ama ukulima wa mwani.
Tumbe safi. Mmeiona boti yenu? Kila laheri na kukabidhi rasmi kwa ajili ya kazi ya ukulima wa mwani.
Habari ya wakati huu, jina lako nani?
Sawa.
Nzuri, naitwa Sururu Hamadi Makame.
Watu wa Shumba wapo, watu wa Itifaki.
Tupo katika kikundi chetu watu 11.
Mmeiona?
Tuko wanaume 4 na wanawake 7.
Kutoka wapi hapa? Shumba mjini.
Mnafanya nyinyi mnalima mwani ama mnavua
Hongereni. Hussein yuko wapi?
Simwani.
mwani?
Hussein hayupo leo?
Mnajisikiaje leo kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inataka kuinua maisha ya watu na leo mnapewa maboti haya?
Haya, kila laheri. Shumba oye.
Hebu tupe kwanza tupate kufahamu. Hapo mwanzo mlikuwa mnafanyaje shughuli zenu kwa kutumia vyombo gani?
Watu wa Miogoni wapo? Uhai wa siri mambo.
Kwa kweli mwanzo ilikuwa ni tabu sana.
Hongereni sana kwa kupata boti ya mita 7. Mkifanya vizuri mtachagua boti mnayoitaka kwa ajili ya uvuvi.
Tulikuwa tunashughulika shughuli zetu za mwani kwa zana za asili.
Hussein, nakutakia kila laheri, kazi njema.
Wengine walikuwa wanatumia madau, mitumbwi yale, ngalawa, na wengine walikuwa hana hata kitu, walikuwa wachukua mwani wao kwa kujituka mapolo juu ya kichwa.
Asante. Bora Hatima kutoka Kiuyu.
Japo ambalo kwa ilikuwa ni gumu sana kwa kuongeza kipato chetu.
Bora Hatima kutoka Kiuyu. Hawajafika.
Lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia maboti haya ya mkopo, mkopo ambao kwa hauna riba, itatusaidia kuinua uchumi wetu katika jamii zetu na vile vile kuongeza kasi ya uzalishaji katika maeneo yetu.
Mshikamano kutoka Tondoni. Wako wapi? Wavuvi. Hongereni sana. Kina mama msibaki nyuma kwenye uvuvi. Asanteni. Uchumi kazi
Mnaona nyie kwamba naona uchumi kazi wananyosha mikono kabisa hapa, na wako kwenye boti yao na wanapata boti hapa uchumi kazi.
upo? Upo mwenyewe? Boti yako shaiona? Haya, hongera sana. Ukabidhi rasmi.
Hebu tuambie sasa, ni manufaa gani mnayatarajia baada ya kuwa mmeshakabidhiwa boti yenu rasmi hapa sasa hivi?
Chamwino, Kiuyu Pori. Umepokea boti kwa wapi?
Kwa kweli manufaa ni makubwa kwa sababu tunaenda kufanya kazi kwa ajili ya kazi sasa ili kuinua vipato vya familia zetu, kwa sababu mwani saa hizi ni zao ambalo kuwa ni bora sana, ni zao kubwa sana katika maeneo yetu, hususan maeneo ya pwani.
Haya, nakukabidhi boti moja kwa ajili ya ukulima wa mwani. Kafanye kazi. Tunajenga kiwanda cha kuanzia, tutajenga viwanda vingine vikubwa na vidogo kwa ajili ya kuchakata mwani. Tutahakikisha kwamba bei ya mwani inapanda.
Kwa kweli itainua hali zetu za kiuchumi na za kijamii, kama vile kusomesha watoto skuli na madrasa na baadhi ya mahitaji mengine ya ya mambo ya nyumbani nyumbani kama maendeleo ya familia, chakula na mengineyo.
Nia njema mpo? Mmeiona boti yenu? Iko wapi? Mmeipenda? Asanteni na kukabidhini rasmi kwa ajili ya shughuli ya ukulima wa mwani. Asante.
Kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza kabisa ndo anausikia mwani na anataka kufahamu matumizi ya mwani nini, maana akiona ni kama kamba kamba tu ziko baharini.
Watu wa nguvu kazi ambao tulikuja kutembeleeni Mnarani, boti yako iko wapi?
Matumizi ya mwani ni nini?
Na ukabidhi rasmi. Bilali ile Misali, asante.
Kwa kweli hatujui sana zaidi, lakini tunaambiwa kama mwani una matumizi mengi. Kuna wengine wanatumia kwa ajili ya chakula, wanakula wengine madawa,
Ipo sababu? Mpo? Ipo sababu ya
Okay.
ehe, na vile vile wengine wanatumia katika masuala ya hii sijui mishipi shipi kama hivi hivi, ehe, na madawa.
kutafuta. Uvuvi iko wapi? Haya, kila la heri na ukabidhi boti ya mita 7 leo penye uhai mkiitendea haki na kuja
Na madawa.
Madawa, sawa sawa.
kukabidhi boti
Nikutakieni kila la heri sana.
Shukrani, asante sana.
Kazi njema.
Asante, shukrani.
Wakazi hawa wamefika kutoka kote mkoa wa Kusini Pemba na wilaya zake za Chake Chake na Mkoani, pia kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba na wilaya zake Wete na Micheweni.
Mimi kikundi changu ni kinaitwa yani, Twaomba Liwe, si wakulima wa mwani. Kikundi chetu watu 15, wanawake 8, wanaume 7.
Baada ya kupata boti hili, mnajisikiaje sasa kwenda kufanya shughuli mkiwa na mashine mpya?
Tunajisikia faraja sana kwa sababu kuwa sasa tunaweza kufanya kazi kwa ufanisi pale tunapopenda. Yani tunaenda kwa mashine sasa hivi popote pale tunaweza tukaenda. Kama maji marefu, yani sehemu kubwa, mbali, pale karibu sana. Yani yale shamba ya mwani kama shamba za muhogo juu. Yani ukipanda sana pale sehemu huwa inaondoka rutuba. Sasa tutakwenda kupata mashamba ya mbali, yani kupata rutuba zaidi ya kupata mwani mwingi.
Unaiambia nini serikali sasa baada ya kuletewa boti hizi, na wewe unaona kabisa mtapata manufaa makubwa?
Sasa hivi nashukuru Mungu, naweza tuna mafanikio makubwa. Yani tuna mwelekeo yani wa kufanya kazi. Kwa vile tunapata kiombo popote pale tunaweza kwenda.
Adha tunaoipata katika mwani, kwanza ilikuwa hatuna vyombo. Tukienda pwani tunakwenda tuvuke bahari ndogo, yani maji mpaka hapa. Tutakapofika kule hatuna vyombo vya kukaa kitako, tukachukua mwani tukatia kwenye chombo, inabidi tusimame. Tutasimama maji tangu ya kwenye kifua mpaka ya nyonga mpaka tunakaa kitako chini, inabidi tunachoka, tutanyoosha. Inabidi wakati wa kurudi maji yakianza kuingia kwenye mafuti turudi, maana hatuna ule vyombo, tukapata kutia ule mwani tukarudisha juu, tukaenda tukafunga tena. Pili, ukataji wa pegi. Ukataji wa pegi, uingie kandani ukate pegi. Ukishakata pegi uzitoe, uzibebe, ukazichonge. Ukishachonga inabidi ujitwike kichwani. Na kutoka pale ni masafa kidogo mpaka utakapofika baharini. Inabidi pale inakuwa shida. Na wakati wa kuvuna vile vile huna chombo. Utatia kwenye mapolo yako, ukishatia unafunga kamba huko mapolo manne kama tena utabidi ungoje maji yanakuja na uko kule. Uburuze uburuze mpaka ukifika juu umechoka taabani. Hapo inabidi uanike. Ilikuwa gari ya ng'ombe hamna, inabidi uchukue mwani uanze kuwajaza. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu amuweke, amzidishie, ampe moyo wa imani. Baada ya hivi aje atuongeze tena misaada mengine. Mwenyezi Mungu atufikishe na roho, inshallah Mwenyezi Mungu ampe maisha mema.
Ilikuwa mwisho wetu ni Misali, lakini sasa tukipata vyombo kama hivi tutasogea zaidi hapo Mkondoni katikati hapo. Sasa mavuvi mengi yako hapo. Tofauti na zamani au na hivi sasa, mpaka leo mpaka jana mimi na kimashua, lakini mashua yangu haifiki popote, bado ni ndogo. Lakini nikipata kifaiba hichi kitanizidishia mapato na imani hiyo. Tumefarajika sana kupata hiyo Brex Finder sijui nini na hiyo GPS. Hizo ndo zitakazotusaidia kumuona samaki wapi yupo. Sasa hilo ni hatua moja kubwa sana tutakayokuwa tunamtafutia samaki huko Mkondoni.
Aka twashukuru sana, twamshukuru sana mheshimiwa wetu kutujali na akaweza kujua watu walioko kima cha chini vipi niwafanyie ili na wao waokoke. Sihaba twashukuru sana kwa hilo, amefanya vizuri na inshallah twamwombea mafanikio mema, azidi kupanda juu na inshallah wasaidie na wenzetu inshallah kila daraja ambalo litafuatilia.
Tupige mwendo tena hadi Kaole, shehia ya Wesha, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Naam, tunatekeleza kama ilivyo ada yetu, tunafika site na kukuonesha yaliyomo site. Leo ukigeuka kuangalia nyuma yetu ni bahari ya Hindi na ikipambwa na kile tunachokiamini ni mlezi mkuu, miti ya mikoko. Lakini kwa pembeni yetu pia ni mabwawa. Mabwawa haya hayaji hivi hivi, ni ya ufugaji wa samaki, lakini pia na kaa.
Hapa tuko shehia ya Wesha, katika wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Tumekuja kuchunguza pamoja nawe ama kusaili hali ya mambo zile fedha za ahueni ya Uviko zilivyotumika. Wakulima na wafugaji katika eneo hili wana simulizi nyingi sana za kugawana pamoja nasi. Hapa niko na Bwana Gharib. Gharib, habari ya wakati huu? Ali Gharib Hassan ananikumbusha jina lake uzuri hapa. Gharib.
Naam.
Bwana, hichi ulichoshikilia tu mimi kwa miguu kinanitia wasiwasi kidogo, woga. Ni nini hiki?
Huyu ni kaa huyu. Ni kaa, ni dume.
Jamaa atatuonesha pale kwa nini utatuambia ni dume. Wewe uko kwenye kikundi gani, Gharib?
Mimi niko katika kikundi cha Al-Mujtahid.
Twende tu. Kinaitwaje kikundi chenu?
Al-Mujtahid.
Kinahusika na nini?
Ufugaji wa samaki pamoja na kaa.
Hawa kaa mnawafuga?
Ndio.
Kwa nini mtu akisikia huko bara, akisikia kaa, huwa wakitoka kwa mfano kwenye ziwa wanatupwa tu huko, wanaogopa kwamba wanang'ata watu. Hawa kaa wenu vipi?
Ni kwamba hawa ni wa kufuga. Ina maana tunafuga kitaalamu tulivyoelekezwa na serikali, maana hawezi kutafuna.
Au kwa nini hayo makucha mzee hawezije kutafuna, mnawafanyaje?
Ni kwamba kama hapa nilipomshika huyu nimemfunga au nimemdhibiti, lakini kama itakuwa nitamwachilia anaweza kutafuna.
Okay. Kwa hiyo mnafanya fanyaje? Kuna mafunzo ya aina gani yanayofanya mpaka mnawafuga hivi na hawezi kuwadhuru kwa namna yoyote?
Mafunzo tunayoyapata ni kwamba hususan zaidi kwamba kwa masuala kama haya hapa ya ulishaji, ili asiweze kung'ata, ni kwamba uwe unamlisha chakula ambacho kinachostahiki au kwa wakati.
Wanakula chakula gani?
Nyama.
Nyama ya nini hiyo?
Nyama ya ng'ombe.
Oh.
Wanakula chaza, wanakula tondo, makau, na yani kifupi nyama tu.
Kwa mpaka sasa hivi kwenye kikundi chenu mnafuga kaa wangapi?
Tunafuga kaa 80 katika kikundi chetu sasa hivi.
Eh bwana, kilo moja ya kaa tunainunua kwa shilingi ngapi?
Kilo moja ya kaa tunainunua 15,000.
Tutazame kamera hivi, hiyo 15,000 kama inataka kuwatoa watu matemate kidogo na jiona tamaa. Kwa hiyo kilo moja ya kaa unaipata kwa shilingi ngapi?
15,000.
Kwa mfano huyu kaa uliyemshikilia hapa anaweza kuwa na uzito gani?
Huyu gramu 300 kwa mara nusu.
Kwa hiyo mpaka anakuwa ananenepa ndo mnaanza kuuza. Mnaweza kuuza hata kwa robo ama mpaka afike kilo moja?
Mpaka robo.
Mpaka robo.
Robo, nusu mpaka kilo moja.
Wateja wenu ni akina nani sana?
Wateja wetu ni wale watu wa kawaida ambao wananunua saizi kupeleka huko, ila ni kwamba watu wa serikali ndio wametuambia kwamba tunapotaka kutoa hii mali ni kwamba tuwatafute wao ili kututafutia masoko yaliyokuwa ni bora zaidi.
Leo katika mmepata maboti ambayo yatawasaidia katika kufanya shughuli zenu hizi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na haya yamenunuliwa kwa zile fedha za ahueni ya Uviko. Mnadhani mtapata tija yoyote ama manufaa yoyote kutokana na vifaa hivi vipi ambavyo mmepata leo?
Natumaini tunaweza kupata tija yoyote na manufaa, kwa sababu ni kwamba ni hususan shughuli zetu za uvuvi ni kwamba tumebezi zaidi kule, na mwanzo lilikuwa hatuna vitendea kazi, lakini natumaini vile vitatusaidia sana.
Kwa sasa hivi mnafanyaje shughuli zenu katika uvuvi wa kaa?
Ni kwamba shughuli zetu sasa hizi ni kwamba tunavua tu hivi kawaida.
Mnatumia nyenzo gani? Mnakwenda tu majini, mnatembea, kuna mitumbu mnatumia?
Tunatumia misumari.
Misumari kivipi?
Kwa katika kumtolea mule katika nyumba yake mule, tunatumia misumari.
Kitu kingine hicho, kaa wana nyumba?
Wanazo nyumba.
Nyumba zao zikoje?
Ni mashimo tu yako chini au mavongo ya miti. Wanakuwa wanapanda juu kwenye katika yale mavongo na wanakaa juu.
Kwa hiyo sasa hivi na nyie wenyewe mnakula kaa au ni kwa ajili ya wateja tu?
Na sisi wenyewe tunakula, lakini sana tunasubiria wateja kwa sababu aghlabu kumla kaa saizi inakuwa mtu inakuwa ni shida.
Kwa nini?
Kwa sababu ni pesa. Na maana ukisema kwamba mle kaa tu kirahisi rahisi mtu aweza kutafutia nyama kilo, lakini kaa uache.
Uache kaa, lakini nyama unakula, lakini kaa huwezi kugusa.
Ndio, nyama atakupa kilo lakini kaa uache hata kama ni robo. Serikali naiambia kwamba niipe shukrani tu kwa juhudi yao kubwa ambao waliotufanyia, kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa tunafanya hii taratibu bila kuwezesha yani kujua utaalamu wake, lakini baada ya serikali kuona watu saizi wako hivi hivi na changamoto nyingi, ina maana wakaona tujengee zile nyuzio. Baada ya kutujengea zile nyuzio wakatupa elimu, baada ya kupewa elimu na ndio maana tunazifanyia kazi mpaka kufikia hapa tulipo kwa swala la kaa. Na vile vile niombe serikali kwamba kuhusiana na masuala ya ufugaji wa samaki ituwezeshe kutuongezea, kutuchimbia mabwawa ili na sisi tupate kuneemeka zaidi. Nishukuru hivyo.
Naam, kabla ya kuondoka, nikimshika huyo kaa hatohisi chochote, sije kang'atwa?
Hatuhisi chochote. Hebu nishikie hapa na mimi nijaribu. Bwana, makucha hayo. Pole pole na mwendo huu.
Hawezi kutafuna.
Yuko mikononi mwangu bwana, ameshanishika.
Ah, hiyo haina shida.
Ah, haina shida.
Hii kucha tu haina shida.
Aise, mpaka hapo mapigo ya mbio yalikuwa yananienda moyo kwa sababu unaiona hiyo mikono ya kaa au hayo makucha.
Eh, hizo
na vidole mimi inabidi nifanye kama kaa anavyofanya.
Sawa sawa.
Ndivyo tuna yasoma ya kaa, ufugaji wa kaa katika eneo hili la Wesha, shehia ya Wesha. Ngoja nirudishe vidole pole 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 kwa step. Asante sana. Ndio tunatekeleza, tumekuja kuyamulika wanayofanya wananchi katika shughuli zao za kila siku. Tuendelee kuwemo katika Tunatekeleza. Kama Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi ama WUBU alivyotilia mkazo, zama za kuendesha shughuli hizi kwa kutumia hirizi na uganga wa kienyeji zimepitwa na wakati, na ndiyo maana shughuli imeifikia serikali ili kufanya uratibu bora zaidi na kuenenda sambamba pia na utekelezaji wa mikataba mbalimbali ya kimataifa inayohusiana na usimamizi wa bahari na uchumi wa buluu. Pemba imesimama kama kiigizo chema kwa jitihada za wananchi kumfukuzilia mbali adui umasikini, kama ilivyo pia Unguja, ambako kote Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ina nia kuleta mageuzi tajika na ya mfano. Pasi na shaka, ule usemi wa Pemba peremba, ukienda na joo utarudi na kilemba, unaanza kufutika kwa mwendo wa kasi yenye kushikika na kuonekana kwa macho rahisi kabisa ya nyama. Tunatekeleza, yajayo ni neema tupu.